By the way, my brother, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Niko freshi, niko poa. Sijajua wewe pia na hii inayoendelea.
Mimi nipo fresh kabisa, namshukuru Mungu. Niambie kaka.
Mchezo wa pool ni mchezo gani? Kwa sababu nimeona unauzungumzia kwa ukubwa.
Mchezo wa pool ni mchezo ambao wa mipira 15 unatumia stiki, ni mchezo wa meza na ni mchezo ambao mara nyingi inacheza katika sehemu za starehe na zisizo za starehe. Na ni mchezo unaojumuisha rika tofauti tofauti, ila kuanzia miaka 18 na kuendelea. Unajumuisha wanaume, wanawake, viongozi, wasanii na watu tofauti tofauti huwa wanacheza mchezo wa pool table. Na tukiangalia mchezo wa pool table kwa upande wa wasanii, Harmonize ana pool lake nyumbani anacheza, pamoja na Diamond ana pool yake nyumbani anacheza. Sisi tuna wasanii ambao wanatusupporti, sio mara kwa mara, lakini wanakuwa wanakuja katika tournament zetu. Mfano Tunamani, kuna msanii kama Stamina anakuja eneo hili, anakuja tusupport. Kwa upande wetu wa mchezo wa pool tulikuwa tunaomba support kubwa sana ya wasanii, hususan wasanii wakubwa. Kama wanaweza wakaangalia fursa waweze hata kuwekeza. Sasa hivi tumeona kuna Wasafi Bet pamoja wana mashindano yao ya mpira.
Wasafi Jogging.
Wasafi Jogging wana mashindano ya dereva bajaji pamoja na bodaboda, walitembea mikoa kadhaa, sawa. Lakini tunawakaribisha Wasafi waje katika mchezo wa pool, waje waandae, kama wanaweza tukashirikiana nao tukaandaa pamoja nao mashindano. Sisi tupo radhi, yaitwe mashindano aina yoyote, yaitwe labda Wasafi Pool Premier League au Wasafi Pool Competition au Konde Gang, vyovyote vile, au King, yoyote tu yule.
Hamna msanii mnayemchagua maalum ambaye atajitokeza?
Sisi kwa upande wetu hakuna msanii ambaye tunamchagua, labda let's say tunasema msanii fulani. Hapana, sisi wasanii wote ni wa kwetu, kwa sababu sisi katika mchezo wa pool tunawakilisha taifa, sawa, na wao katika sanaa wanawakilisha taifa. Tunaomba sana support yao, waje kwetu waangalie fursa. Kama wanaweza wakaangalia fursa sasa hivi wakaja wakaona hii ligi, basi waje waweze na wao wawe hata na tournament zao, hususan labda wasanii wakubwa wote kwa ujumla. Asante sana ndugu waandishi wa habari, karibuni. Karibuni hapa Sniper. Leo nawakaribisha katika nataka kusema kitu kimoja. Leo tunatangaza rasmi mashindano yetu ya ligi yanaitwa Sniper Pool Premier League ambayo yataanza tarehe 23 mwezi wa 9 na yatamaliza tarehe 23 mwezi wa 11. Karibuni sana. Mbele yenu hapa tunaye Bwana Rafael Mrosso, ni mwenyekiti wa Hamasa Taifa. Mbele hapa kuna captain wa timu ya taifa anaitwa Charles Venus, na hapa kaka ni mmoja wa wadhamini ambaye amekuja kutushika mkono katika ligi yetu. Karibuni sana, na labda niwagusie kidogo kuhusu mchezo wetu wa pool table. Kwa watu ambao wasiojua mchezo wa pool table kwa Tanzania tunaye bingwa wa Afrika ambaye alichukua 2013 anaitwa Patrick Nyangosi. Na mchezo wetu wa pool table ni mchezo katika michezo yote ni mchezo mmojawapo ulioshiriki kombe la dunia Ufaransa. Sasa tunakuja na ligi ya The Sniper Pool Premier League kwa ajili ya kuboresha viwango vya wachezaji kutoka kitaifa kwenda kimataifa, kwenda kushiriki mashindano ya kidunia. Na nia na madhumuni ni kuongeza kipato kwa wachezaji wa pool table na kuwashika mkono wachezaji, kuwatoa katika kundi moja kuwapeleka katika kundi jingine. Labda Nisiwe mwongeaji sana, nimkaribishe mwenyekiti na yeye aseme chochote kuhusu ligi yetu pamoja na captain. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana. Nashukuru Bwana Ashishi kwa utambulisho mzuri.
Ndio.
Nafikiri ndugu wa watazamaji na wasikilizaji, hii sura haitakuwa ngeni sana kwenye macho yenu. Tulishafanya tena press kama hii na sehemu ilikuwa ni hii hii wakati tukiandaa timu ya taifa ya mchezo huu wa pool table. Ilikuwa ni mwezi wa 3 tulipokwenda kwenye mashindano ya Afrika pale Zambia, kwenye mashindano ya mchezo wa pool table pale Zambia. Kama alivyonitambulisha kwa majina, mimi naitwa Rafael Mrosso, ni mwenyekiti wa hamasa na uratibu wa mchezo wa pool table taifa. Kuna baadhi ya watu hawaufahamu mchezo wetu, lakini mchezo wetu ni moja kati ya michezo mikubwa sana hapa Tanzania na imeshailetea pia nchi sifa kubwa pia kitaifa na kimataifa. Kama alivyotangulia kutoa intro kidogo hapa ndugu Ashishi kwamba Tanzania imeshatoa bingwa wa mchezo wa pool table Afrika, na tuzo ile tulichukulia pale nchini Malawi ambayo ni mwaka ilikuwa 2013, ambapo mchezaji Patrick Nyangus ndo alitoa tuzo hii. Na kama tunakumbuka sana kipindi kile mchezo ulikuwa unachezwa sana na ulikuwa unapendwa mno, kwa sababu tulikuwa tuna nguvu, na nguvu hii tulikuwa tunaipewa na Safari Lager, ambao kidogo wale ndo walitupa nguvu kubwa mpaka tukajulikana Afrika na pia kimataifa, kwa sababu pia tulishapata mwaliko wa kwenda kucheza kule nchini Ufaransa na tulipeleka timu ya taifa kule. Kwa hiyo kwa kipindi hichi kifupi cha hapa katikati mchezo kidogo ulipoa, ni kwa sababu ya udhamini, lakini tunamshukuru Mungu tangu tulivyoanza sasa kuamka upya tunaenda vizuri. Kama mwaka huu tu mwanzoni pale tulifanikiwa kuipeleka timu Zambia na tukarudi salama, na tulikuwa washindi namba 4 wa mchezo ule. Lakini ni hatua nzuri kadri tunavyoendelea, kwa sababu vipaji tunavyo na wachezaji wetu wana nia na madhumuni kabisa ya kufika level za juu za wachezaji wakubwa kama kina Jason Shaw, Josh Fila, kina Sullivan na wengine ambao wanatambulika duniani huko. Pia mchezo huu ni mchezo wa furaha, lakini pia ni ajira. Ni ajira kabisa, kwa sababu tukifuatilia tu kwenye nchi za wenzetu kuna mashindano makubwa na yana pesa, na hata mashindano yetu ambayo tunakwenda kuyazindua leo ni mashindano ya furaha, lakini pia yana pesa. Kwa hiyo kikubwa kilichofanyika hapa ni kuutangaza mchezo upya, kuuamsha upya, lakini pia kuwaamsha wachezaji wengine wa pool table ambao walikuwa wamekata tamaa na mchezo waanze upya sasa kucheza mchezo, kwamba mchezo umerudi rasmi. Na kwa taarifa za chini chini hapa alinipenyezea mwandaaji kwamba mshindi wa kwanza wa mashindano haya atapata fedha taslim shilingi 1,500,000, na mshindi wa pili naye atapata shilingi 800,000, na mshindi wa tatu atapata shilingi 500,000.
Napata milioni 1.5, 800,000, 500,000.
Kwa hiyo tukiangalia kabisa kwa 1.5 milioni kwa maisha yetu ya hapa Tanzania, kwa mchezaji kuipata ile ni kiasi ambacho sio kidogo, ni mtaji tosha kabisa wa shughuli yoyote ambayo unataka kuifanya. Kwa hiyo nawaita wachezaji wote wanaopenda mchezo wa pool table mkaribie siku mashindano haya yatakapoanza, ambao ni tarehe 23.
Kwa tarehe 20.
Kwa wale waliopata nafasi niwapongeze sana kwa kuchaguliwa, na ameniambia mwandaji kwamba wachezaji waliopata nafasi ni wachezaji 20 na wachezaji 20, na hawa ni vigezo mbalimbali viliangaliwa, kwa kuwa kwanza walichukuliwa wale wachezaji ambao walikuwa ni best wa taifa.
Na lengo lake anasema ni kwa nini amefanya hivi, ni kuwafanya hata wale wachezaji wengine waone kumbe kuna haja ya kufanya vizuri na kujitahidi zaidi kufika katika level zile ili tuweze kuwa challenge. Lakini kitu kingine pia aliniambia ni kwa sababu ndio mwanzo tunaanza. Lakini kwa kuwa ndio mwanzo anaanza, maana yake hii ni ya kuwaita wadau mbalimbali. Kuna watu ambao ameshirikiana nao, lakini pia kwa taarifa tu ni kwamba kwa Tanzania yetu hii tangu ameondoka Safari Lager, huu ndio haya mashindano ndio mashindano ya kwanza kabisa, lakini pia ni ya kwanza hata kabla ya Safari Lager kufanyika kwa mfumo huu wa ligi. Haijawahi kutokea, hii ndio ya kwanza. Kwa hiyo kwa sehemu aliyofikia nimpongeze sana ndugu mwandaaji na uongozi wa Snipers na waliomshika mkono kwa kufanya kitu kama hichi. Sisi kama taifa, nikiwa kama mwenyekiti wa hamasa na uratibu wa mchezo wa pool table taifa chini ya chama changu cha taifa cha mchezo wa pool table TAPA na chini ya mwenyekiti wa taifa Mzee Togocho, nitoe shukrani za dhati na za dhati mno kwa ndugu Wilfred Makamba ambaye ndiyo mkurugenzi wa The Snipers Pool Club na ndiyo aliyetumia nguvu yake kubwa kubwa mno kuanzisha mashindano haya. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, pia na nyinyi niwashukuru sana na naomba muendelee kututangaza, mtutangaze, mtusaidie tuweze kufika mbele na mbele zaidi, kwa sababu michezo ni ajira na michezo ni furaha, lakini pia michezo ni mojawapo kati inayoweza kuunganisha na kurudisha vijana pamoja. Tukiangalia zaidi pia mchezo huu unachezwa sana na vijana. Kwa Tanzania yetu hii vijana wengi sana wanapenda mchezo wa pool table na wanacheza mchezo wa pool table. Kwa hiyo kuifanya sehemu ya mchezo kuwa mchezo ambao ni rasmi na mchezo official itaweza kuwavuta wachezaji wengi au vijana wengi kutoka kujihusisha kwenye makundi mbalimbali ya kiuhalifu na nini na kuja kucheza mchezo wa pool table, kwa kuwa sasa nao huu ni mchezo rasmi na mchezo wenye mafanikio na ajira kwa taifa letu. Na kwa kupitia hayo machache, naomba nimkaribishe,
Karibishe mdhamini,
nimrudishe kwanza kwa mratibu, kisha amkaribishe mdhamini ambaye ni mmoja kati ya wadhamini waliowezesha shughuli hii, yani waelezee changamoto na baadhi ya
mratibu. Bana, karibu ndugu mdhamini.
Okay. Asante, naitwa Jeremiah, natokea Smile Sasa. Kama mnavyoona sisi ni moja ya wadhamini. Smile Sasa sisi tunadili na digitals. Tunajua kwamba ulimwengu umehama kutoka analogi kwenda digitali. Kwa hiyo sisi ni kampuni ambayo inadili na usambazaji wa kazi za kidigitali. Tunaona nyie mnafanya online media, wengine wenu pia ni wateja wetu katika ofisi yetu. Lakini kwa nini sisi tumeamua kuingia hapa? Tumeona changamoto yao, wamekwambia kwamba kuanzia 2013 kuja huku hawakupata mdhamini. Tatizo lilikuwa ni nini? Kuanzia 2013 ulimwengu ulihama kutoka kwenye analogi kuja kwenye digital. Ulivyokuja digital, huu mchezo wa pool table haukuhama na ulimwengu, ukabaki analogi. Wadhamini wanataka nini? Wadhamini wanataka kwenda na dunia inavyoenda. Akiweka hela kwako, akiweka nguvu kwako, ataona impact. Impact inaonekana wapi? Kwenye digital. Kwa hiyo tukalivyokuja kwa tukasema ile shida yao imeanzia wapi? Kwenye upande wa digital. Wakasema sisi kwa sababu tuna deal na digital na ndio mabingwa wa digital Tanzania, tukasema tutaingia katika kuwa support. Kazi yetu itakuwa ni nini? Tutahakikisha kwamba kwenye upande wa digital tuna brand haya mashindano, tuna brand mchezo wa pool table ili waweze kuonekana. Kuonekana kwa katika ulimwengu wa digital kutawapa value, kutawapa thamani ambayo wadhamini wengine watakapoiona itakuwa ni rahisi kwao kuweza kuingia kwenye mchezo wa pool table. Tumeangalia michezo mingine, kwa mfano tukichukulia mathalani mpira wa miguu. Kwa nini mpira wa miguu wadhamini wanakuwa wanapishana pishana, wanapigana vikumbo? Ni kwa sababu the way ambavyo umeuweka, huwezi ukaingia katika jukwaa lote la digital alafu ukascroll usikutane na posti yoyote ya mpira. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, ukisikia siku kuna mechi ya mpira ya miguu, mnajua lazima mtapata content kule. Kwa hiyo tunataka tukihamishe kile kitoke kule kije pia kwenye pool table. Ukisikia kwamba kuna mechi ya pool table, ujue kwamba ukifika hapo ukachukua news kwenye hiyo mechi ya pool table, itakuwa na kitu cha ambacho watazamaji wako wataweza kuangalia. Kwa hiyo sisi tukaamua kuingia Kama Smile Sasa ili kuweka value ya digital katika mashindano haya. Niwapongeze kwa sababu ni wachache pia ambao wangeweza kuona walipojikwaa. Wenzetu wameona walipojikwaa wakasema ene tumejikwalia hapa, tusangie tulipoangukia. Walipojikwaa ni kwa sababu waliachwa na dunia ya digital, na sisi tumekuja katika kuziba lile pengo sasa na kuwafanya wakaonekana kwenye upande wa digital, ili hapo baadaye, baada ya mashindano haya kuisha au katikati ya mashindano haya, wadhamini wanaweza wakaona value kwenye mashindano na wengi wakaingia, au hata wakati unaokuja kutakuwa na cha kuonyesha watu kwamba tulifanya 1, 2, 3. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa wadhamini wengine kuweza kuingia. Kwa hiyo Smile Sasa hayo ndio ya kwetu, lakini nachoomba kutoka kwenu muendelee kuwashika mkono, muendelee kushirikiana nao, kwa sababu hata tunaposema tunaenda ku brand digital pia tunategemea na nyie muweze kuleta hizo content ili tuweze kuzipambania au kuweza kuzifanya watu waweze wakaona. Kwa upande wa Smile Sasa ya kwetu ni hayo kwa siku ya leo.
Bana, asante sana. Na kwa upande labda niongezee upande wa Smile Sasa, hata ndugu waandishi wa habari mtapata content kwa ajili ya haya mashindano. Labda nimkaribishe captain wa timu ya taifa aongee kwa niaba ya wachezaji wote ambao waliopata nafasi ya kushiriki katika hii ligi. Bana, karibu sana Charles.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.